Vyama vya ODM na Wiper vimekabana koo wikendi hii baada ya mkutano wa ODM Ijumaa iliyopita uliowaleta pamoja mafahali wa ODM akiwemo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, na mkutano huo kuongozwa na kinara wa chungwa Raila Odinga. Ni katika mkutano huo ambamo gavana Joho alitoa cheche za maneno ambazo zinaripotiwa kumkera kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na baadhi ya viongozi wa Wiper.
There's a lot of work that needs to continue to be done. Na lazima tujipange, sivyo? Sacrifice here and there. Na mwache uoga.
Don't you ever think Kalonzo is a fool, because I've never been. Neither have I ever been a coward. Never. When you get out there and you say watermelon, I'm beginning to actually enjoy this watermelon thing.
Siku mbili baadaye, seneta wa Kitui Enoch Wambua amejitokeza na kumtaka Joho kukoma kutoa matamshi kama hayo, akisema ni njama ya chama cha ODM kumharibia jina Musyoka.
Leaders, members of parliament, senators, governors, or even members of the county assembly have the audacity to insult principals within the coalition. Personally, I wouldn't say anything bad against Raila Amolo Odinga. That is not like we are in NASA because there are no options. The options are as many.
So where Wambua was speaking from was not a formal meeting. He was expressing his views. All what I want to tell Kenyans is Raila Amolo Odinga is the people's president through NASA coalition. His deputy is Kalonzo Musyoka through NASA coalition.
Vita dhidi ya Musyoka na Joho vinajiri baada ya maandamano kufanyika Mombasa, huku wafuasi wa ODM katika ukanda wa pwani wakimtaka Raila Odinga kumtaja Joho kama kinara mwenza baada ya Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka kuihepa sherehe ya kuapishwa kwa Odinga. Katika kaunti ya Kakamega, seneta wa kaunti hiyo Cleophas Malala amewataka vinara wote kukutana kutatua msukosuko ndani ya muungano huo ili kuziba ufa kabla ya muungano kuporomoka.
Nimehuzunishwa na matamshi ya kiongozi wa chama cha Wiper Bwana Kalonzo Musyoka, kwa sababu yeye sasa ameanza kutuzungusha, ameanza kutupigia stori nyingi. Juzi nimeona umepeleka katika bunge jina la mwanachama wako na ukapeleka kama Wiper, haukupeleka kama NASA.
Hata hivyo, kinara wa NASA Raila Odinga amezidi kusisitiza kuwa hakuna tofauti katika muungano na kuwa NASA iko imara. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.